Kwa jina naitwa Hamadi Kombo Selemani, lakini umaarufu wangu Babu Kubwa. Kwa se bodaboda, kila siku kiongozi wetu na mwenyekiti wake atusomesha jambo hilo, na si wenyewe twansikiliza. Kwa bodaboda hatuna habari hizo za specify. Ila kuna baadhi ya wengine ambao kama si bodaboda, siku ya kama leo waja hapa hapa bodabodani, waja wakipiga bodaboda. Kwa hiyo wale ndio mabio na ndio wanaopata sababisha majanga yote. Ila kwa se bodaboda halijawahi kutokea tatizo kwa kuambiwa bodaboda watu wanaojulikana au hapo jamaa wenzangu.
Hawapo. Baadaye kiambwa boda boda hawapo.
Kwa hiyo wakati mtu kankuja tu naye apiga kwa leo siku kwa jua abiria hivi kibao, lazima akigonga wote ataambiwa nani? Bodaboda. Hayo ndio yangu.
Mimi naitwa Omari Hamadi Nenki maarufu ndi. Mimi naliunga mkono hilo hilo swala, naligusisha kidogo tu. Sasa hivi zote tunazoziona hizi zapita mu barabarani si bodaboda, baadhi yao wengi si bodaboda, lakini kwa leo itakuwa bodaboda. Kwa hiyo kitakachotokea leo hapa, awe bodaboda asiwe bodaboda, tutambua ni bodaboda. Kwa hiyo kama ilikuwa kuna usimamizi wa hilo, kujulikana we ni bodaboda siku ya leo, akae pale ajulikane, lisije likatokea janga kama si bodaboda alafu tukaja kuambiwa ni bodaboda.
Okay. La polisi kutoka alikotoka kwa mafuta, lakini kusema kwamba leo waje katika kituo chetu cha Micheweni kutupa hii elimu ni maana ya kwamba ana upendo na sisi, kwa sababu yeye hapendi kusikia kwamba kumetokea matatizo. Lakini pili, Mheshimiwa Kaimu, kwa usalama barabarani kwa huwa kaskazini, tutakuwa na muhali pale ambapo kwamba tutamleta mhalifu kama jumuiya, halafu kama wewe askari ukamtoa bila ule utaratibu unaotakiwa. Hili linaturudisha nyuma. Kwa tujitahidi kwa pamoja ili tusinyoshane vidole. Anapopelekwa mtu ambaye kwamba si bodaboda na anayechafuta tafsiri ya bodaboda, ina maana lazima ashughulikiwe ili yeye akahadisie wengine, ili na yeye akitaka hii kazi afuate utaratibu. Kwa hiyo sisi twakuhakikishia, sisi tuna chuma pale na atakayeingia tutampiga na tutakuita ikiwa tumemdhibiti. Sasa na nyie tukishawakabidhi, lazima uone ule uchungu kwamba hizi ni ofisi za watu, wasizivamie. Watu wote wanatoka kwenye majumba, wanatoka kwa kujua kama wenda kwenye maofisi. Leo hajavamiwa tu kwenye ofisi yako from nowhere, hujui sababu ni nini. Kwa hiyo hili kiupande wetu tunalilani. Yoyote ambaye si bodaboda, bodaboda nyote mwalinzi. Hakuna mtu ambaye kwamba hana ulinzi kwenye kazi yake. Msisubiri kwamba mpaka aje Korea ndio itakuwa haiko sawa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mheshimiwa, mimi niwatakie majukumu mema.